Kuna siku niliwaambia kwamba tunafahamu kwamba Irani ni taifa kubwa, na juzi hapa nikawa nimewakumbusha kwamba cha ajabu ni kwamba watu hawamui tena Marekani, watu hawaogopani, watu hawaogopani hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu ukiangalia kinachoendelea Ukraine nako Zelensky amesema kwamba yeye kama yeye hawezi kusimama na hata simama na hawezi kuacha kupigana vita kwa mwaka 2024. Ukraine ameapa hivyo. Lakini pia ukiangalia upande wa Korea Kaskazini na Korea Kusini, Kim Jong Un mtata kiduku, mzee wa kutetemesha, amesema kwamba ameliambia jeshi lake lijiandae kwa vita tangu mwaka jana. Amekuwa akizungumza na kuliambia jeshi lake wajiandae kwa vita, sababu muda wowote kinaweza ikanuka. Kwa ameiambia jeshi lake kwamba wajiandae kwa vita. Kwa kuna fidisu. Kwa hiyo ile hoja kwamba vita vya tatu vya dunia, kwa sababu kuna ile hoja kwamba vita vya tatu vya dunia vinaanza lini? Vita vya tatu vya dunia vimeshaanza tangu mwaka 2014. Vita vya tatu vya dunia dalili zake zilishaanza tangu mwaka 2010 na ngapi? Na 14. Kama sasa hivi ukiangalia kuna vita sasa hivi vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, bado mwaka wa tatu sasa, tuseme mwaka wa tatu sasa, wameingia mwaka wa tatu. Urusi na Ukraine wanaingia mwaka wa tatu, vita vimeanza kule. Haya, kuna vita vinaendelea huko Mashariki ya Kati. Tunafahamu kati ya Israeli na wale ambao wanaitwa magaidi, kwa sababu Umoja wa Kimataifa na mataifa ya Umoja wa Ulaya wanawatambua Hamas kama ni magaidi, lakini mataifa mengine ulimwenguni ni baadhi ya wafuasi wanatambua Hamas kama ni makamanda, kama ni wakombozi, wapiganaji, wapigania uhuru wa Palestina. Kuna vita pia vipo ukanda wa Bahari Nyekundu mpaka sasa vinaendelea mpaka sasa kati ya muunganiko wa Marekani, Ufaransa, Marekani, Uingereza, nadhani Canada na Australia na baadhi hata Saudi Arabia yumo na mataifa mengine machache kutoka Mashariki ya Kati wanapigania uhuru, the navigation freedom, kwamba kila mtu anayo haki ya kutumia maji ya Bahari Nyekundu kupitisha bidhaa zake, kupitisha meli zake pasipo kubuguziwa ama kuzuiwa na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo vita vinaendelea pia kutoka ukanda wa bahari hiyo Bahari Nyekundu kati ya Marekani na Wahuthi, kundi ambalo lilianzishwa miaka 80. Baadhi ya taarifa kundi hilo lilianzishwa miaka 90, ambalo lilianzishwa na mtaalamu mmoja anaitwa Ali Houthi ambaye aliuawa nadhani mwaka 2004, na ndo aliuawa huyo kiongozi mwasisi wa kundi la Wahuthi ambaye ni Hussein Badrede Ali Houthi. Na kuna vita vingine pia vina. Sasa unakumbuka wanasema mwaka jana kabisa au mwaka jana kuna tukio lilifanyika kwamba kundi la Jaish Al-Adil, Wasuni hawa, kundi ambalo liko huko Pakistan, kundi ambalo wao wanasema wanapigania haki, yani wanapigania haki, kwamba kundi hilo lilifanya mashambulizi katika mpaka wake kati ya Pakistan na Irani na kuua watu, mapolisi walikufa, maafisa usalama walikufa kama 11 hivi. Sasa kundi hilo lipo kinyume kabisa, lina mpango, malengo ya kundi hilo ni kuisambaratisha Irani, ndo malengo ya kundi hilo, kuisambaratisha Iran ndo malengo ya kundi hilo la Jaish al-Badil. Sasa lakini ukiacha na hayo, kundi hilo pia lina uhusiano wa karibu sana na kundi la Islamic States. Islamic States nadhani wako Afghanistan, wako pia Islamic States, wako pia Syria, wako pia ndani ya Iraq, wapo pia Islamic States. Kuna makundi kama manne ambayo yanashirikiana na Islamic State moja kwa moja, ambayo makundi haya yapo kinyume kabisa na ni maadui wakubwa wa Iran. Utakumbuka kipindi wanaadhimisha miaka miwili tangu kifo cha Qasim Soleimani, kamanda mkubwa sana huyu wa Irani.
Watu 99, watu 100 waliuawa. Kuna tukio kubwa la kigaidi lilifanyika, tukio kubwa sana. Makundi haya hiyo Jaish al-Badr na Islamic States na makundi mengine ndani ya Iraq kutoka jimbo la Kurdistan kule wanahusika na mauaji ya watu 100 ndani ya Irani. Yaani ni tit for tat. Haki ya Mungu, watu hawaogopani tena. Watu wamechoka kuishi. Jiulize kitu kimoja kwamba Irani si mtata. Irani anafadhili makundi Mashariki ya Kati. Nishazungumza mwanzoni kabisa. Irani anafadhili makundi Mashariki ya Kati. Anafadhili hao wanaitwa Wahuthi. Japo Irani hana sauti sana kwa Wahuthi. Yaani Wahuthi kama Wahuthi wanasimama kama Wahuthi. Wana ushirika wa karibu sana na Irani, lakini unaambiwa Irani hana mandate sana, hana sauti sana dhidi ya Wahuthi. Kwamba Wahuthi wafanye nini na nini wasifanye. Wahuthi wanajiamulia wao kama wao. Wao kama wao. Kwa sio kila kitu unachofanya Wahuthi basi ujue wametumwa na Irani. Hapana, ni mambo yao tu Wahuthi kama Wahuthi. Sasa Irani anafadhili pia Hamas. Irani pia anafadhili Hezbollah. Wote hao ni makundi ambayo yana ushirika mkubwa wa karibu sana na Irani, na ndio wanasumbua Mashariki ya Kati, wasumbufu wakubwa. Lakini pia yako makundi Mashariki ya Kati ambayo yana uhusiano wa karibu na Marekani, aidha wa moja kwa moja ama sio, au sio moja kwa moja. Ama yako makundi mengi tu Mashariki ya Kati ikiwemo hao Jaish hiyo Pakistan. Sasa ndio maana mgonja alisema kwamba Pakistan ni kama ni koloni hivi la Marekani. Kwa hiyo au Jaish al-Badr na makundi mengine Islamic State ama ISIL Syria na makundi mengine ndani ya Iraq wanashirikiana. Hawa wote wapo kinyume na Irani. Ndio fahamu sasa kimbembe ngurumbembe, yani ndama jali mwenda. Sasa kifupi, Irani akafanya mashambulizi makubwa, makubwa sana. Kwanza akapiga spying network center ya Israel ambayo iko ndani ya Iraq. Kumbuka Wayahudi hawako pale Iraq. Wayahudi katika hiyo center hawapo, ila Mossad wamekuwa wakitumia hiyo center kwa mambo yao wao wenyewe ndani ya Iraq. Akapiga pale Iran, akapiga kabisa pale, akaua watoto watatu na wanawake wanne Iran huyo. Lakini pia vile vile ukumbuke akapiga target nyingine, sababu Iran na Pakistan wako majirani, urefu wa kilomita 900, akapiga target nyingine kuilenga center huko Pakistan huko. No. Pale katika spying network ya Myahudi ndani ya Iraq, Irani aliua watu 6. Lakini target aliyoifanya nyingine ya kilomita 900, masafa marefu hayo, masafa ya wastani kutoka Irani kwenda Pakistani, kulenga kambi ya kijeshi ama center ya Jaish al-Badr, ameua wanawake watatu na watoto wanne katika hiyo kambi hiyo ndani ya Pakistan. Ndani ya Pakistan. Akafanya mashambulizi mengine kutoka Irani mpaka Syria, umbali wa kilomita 1132. Maana hapa aitumia kombora la masafa marefu. Pia kule alilenga kambi ya IS. Kambi ya IS Islamic State hawa na Islamic States na Jaish al-Badr ya Pakistan na hawa ambao wapo nchini Iraq walishirikiana kuua watu 100 ndani ya Iran, Tehran hapo. Sasa iko hivi. Kitendo cha Irani kuua watu kushambulia kambi za Jaish al-Badr ndani ya Pakistan. Pakistani wamejibu mapigo. Pakistani wamejibu mapigo. Yaani Pakistan wamelipiza kisasi. Hivi ninavyozungumza na wewe, Pakistan wamelipa kisasi. Ndio ujue kwamba watu wamechoka kuishi na watu hawaogopi chochote. Yaani Pakistan, yani hivi ninavyozungumza na wewe, Pakistan wamefanya mashambulizi ndani ya Irani. Na Irani alionya kwamba Pakistan asije akathubutu. Maana sasa ni kwamba yani Yaani inavyoenda ni kwamba upande wa pili kuna wasiwasi kwamba huenda Hezbollah wakiingia vitani na Israeli. Kuna wasiwasi mkubwa sana kwamba huenda Hezbollah wakaingia vitani na Israeli muda wowote ule. Lakini vile vile Gaza sasa sijua ni mission ya Gaza imeshaisha au mission ya Gaza imekuwa accomplished au bado, kwa sababu Gaza imepigwa kwa 70%. Fahamu hilo. Maana watu wao Hamas wanashinda tu, Hamas wanashinda, ndio wanashinda, ila wanashindaje? Wanashinda nini yani? Wanashinda na njaa, yani wanashinda nini? Umeona? Kwa hiyo jiulize sasa, yani maana ni kwamba yani mifumo jinsi inavyoenda, cheche zinagusanishwa kati ya Pakistan na Irani. Sasa wasipokuwa makini huenda Iran akaingia vitani na Pakistan. Wasipokuwa makini hapa. Na Pakistan na Marekani ni kama vile ni watu ambao wanaelewana fulani hivi. Kumbuka Iran ameshambulia nje, anasema yeye alikuwa hajalenga kushambulia Pakistan. Yeye alilenga kushambulia kundi la Jaish al-Badri ambalo lilihusika na mauaji ya raia wa Irani. Lakini Pakistan amejibu mapigo kwa kushambulia Irani. Mpaka sasa tunazungumza, taarifa ambazo zipo ni hizo hapo kwamba dunia ni uwanja wa vita afu watu wamechoka kuishi. Dunia uwanja wa vita alafu watu wamechoka kuishi. Wameamua kumalizana Mashariki ya Kati, wao kwa wao hawaelewani. Ndio maana mnakumbuka mara ya mwisho niliwaambia kabisa Waarabu kwa Waarabu hawaelewani, na nikawaambia kabisa kwamba Hamas hawapiganii Palestina. Hamas wana malengo yao tofauti. Sasa kifupi ni kwamba na Umoja wa Ulaya unapeleka meli za kivita Mashariki ya Kati katika Bahari Nyekundu. Kauli ambayo amezungumza nani anaitwa huyu rais ama kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba hawapeleki hizo meli za kivita Mashariki ya Kati kwa ajili ya kushambulia Wahuthi. Wanapeleka hizo meli za kivita Mashariki ya Kati katika ukanda wa Bahari Nyekundu kwa ajili ya kujilinda, kulinda meli zao. Sasa Wahuthi wao wanashambulia meli yoyote ile kutoka Umoja wa Ulaya inashambuliwa. Na pia vile kuna muunganiko mwingine wa Marekani, Australia, Canada na Uingereza ambao wako vitani na Wahuthi. Na pia vile vile tukio ambalo Iran amelifanya kushambulia Pakistan, Pakistan amejibu.